Ni mlango wa kwanza nilivyopita, nilikuwa natakiwa niende nika apply visa, sikuwahi kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilivyoenda ku apply visa, watu wengi walikuwa wanasema ni ngumu, lakini kwangu nilivyopita kwenye mlango wa kwanza, nilivyofika kwa yule mtu wa ku apply visa, aliniangalia tu usoni, akanipiga picha, akaniambia weka fingerprint, akaniambia nenda. Sikuulizwa chochote.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Right now nilipata guts za kwenda benki na kusema I have this, so you have to borrow against it. So namshukuru Mungu kwa hili, na yote yaliwezekana through passing here.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu kwa hichi kilichotokea sijaweza kutegemea, kwa sababu kwenye familia yetu hamna anayemiliki hata baskeli. Kuna kipindi nilikuja hapa nilikuwa na shida, hata nauli ya kuja kanisani nilikuwa sina. Kima nilichokitaja na ndio kima kilichokuwa kwenye akaunti yangu mpaka nimerudi nimenunua gari. Na mpaka sasa hivi siamini kama ni gari yangu, nikichungulia nje naona ili kama la jirani amepaki. Mungu ni mkubwa, ni madhabahu. Nimewahi kusali makanisa mengi, lakini madhabahu kila ninachosali ndio kinachotokea.
Mimi nataka kusema tunamshukuru sana Mungu. Nashukuru sana huu mlango. Lakini nikaa naombea nasema Mungu, tunapanda na watoto kwenye madaladala tuna banana. Nikasema safari huu mlango anasema najibu na mimi naomba. Nikaomba nataka gari. Nafika mpaka pale mimi nataka gari na kupakia watoto. Mwaka mpya tumekuja na gari letu, tulipata dereva sasa hivi tumeweka Lena. Bado hatujajua vizuri.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Ni wenzenu nalala dirisha wazi napanua hivi nachungulia sio akaiba. Kwa hiyo nashukuru.
Na vitu ambavyo Mungu anakuwa anavifanya kupitia kwenye huu mlango. Amen. So ukipita pita kwa imani. Unaweza ukashangaa pepo anashindwa kupita pale. Anaona kuna kitu pale, lakini wewe huoni kitu chochote. Hakikisha ukipita pale unapita kwa imani na unamwambia Mungu, katika hili naomba ukaniguse. Jina la Bwana libarikiwe.
Nilipokuwa napita kwenye mlango nilisikia nguvu kubwa ya ajabu, nguvu kubwa mno ilinivaa nikashindwa hata kujicontrol. Mlango tunasema ni Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na nguvu kubwa sana, nilipata nguvu kubwa mno iliweza kunitetemesha na hatimaye nilipata uponyaji wangu na mambo yangu ya hakika yatakufumbuliwa.
Nilipokuwa napita nilisikia kama miguu inaisha nguvu. Ya, kwa nikawa nashindwa kutembea, alafu nikajiona kama kwanza macho yangu nilikuwa siwezi kufungua, alafu nikawa naona mwili unatetemeka. Yaani kama kuna kitu cha tofauti nimekutana nacho. That's why nikashindwa hata kutembea.
Wakati napita pale nilimuona Mungu kwa sababu nilisikia nguvu ya ajabu. Kwanza nilisikia upako wa hali ya juu, yani nilisikia kama mwili wangu unataka kupasuka kwa zile nguvu. Yaani kiasi kwamba nilivyotoka hapo kwenda kukaa kwenye kiti ilinichukua karibu nusu saa kupata ule utulivu wa kawaida. Na kiukweli namshukuru Mungu, kile ambacho ninakiona mbele yangu I don't know how to explain, lakini
Nilivyokuwa napita kwenye mlango, kipindi naanza kupita sikusikia chochote, lakini jinsi ambavyo nilivyokuwa naendelea nasogea nasogea, yani sijui ni kitu gani ambacho kilikuja, yani nilihisi kama kuna mtu kanichukua kama upepo, yani kama upepo, nikajikuta tu niko kwenye sehemu ya kuombewa.
Kwa kweli kwanza kabla hujafika kwenye mlango kunakuwa kuna hivi viti ambao mnakaa kwa ajili ya kuomba. Yaani pale kwa yani kwanza mtumishi huwa anatusisitiza kwamba tuende pale tukiwa tunasali kwa kumaanisha. Kwa ukiwa pale kuanzia pale pale unasali unaona kabisa hapa nguvu za Mungu zipo. Ukifika pale malangoni pale, yani kama mimi, yani kwa nahisi kama moto sio moto mpaka anashindwa kutembea.